Labda niwaambie kitu kimoja. Yote mnayoyasema, mnayoyaongea hayanihusu mimi. Isipokuwa kuna mtu mwingine anahusika na hayo mambo, sio mimi.
Nakufahamu vizuri sana. Na kazi yako.
Mama, kwa namna alivyoongea nafikiri sio yeye huyu.
Sure.
Alafu wewe.
Blaza, blaza, samani. Samani mara moja.
Oya, ni aje?
Kama kawaida harakati.
Nyama. Mkubwa, shikamoo.
Blaza, samani, kuna mtu mmoja anaitwa Derrick, unamfahamu?
Hapana, simfahamu.
Joy?
Joy.
Eh, dada moja anaitwa Joyce hivi. Fulani dada.
Joy. Simfahamu pia. Yaani watu wote unaonitajia mimi siwafahamu.
Wewe kaa fala. Hivi unajua nilikuwa nakuchukulia kama mwanaume lijali kabisa, gentleman. Leo unasema hivi, kesho unasema hivi. Unanichanganya unajua. Sijui Derrick, sijui Dennis, sijui nani. Achana na mimi basi. Sikuwa nataka madada wewe. Sasa kwa taarifa yako, madada hupati, kila kitu hupati. Achana na mimi. We vipi?
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna mfumo.
Acha mimi nikwambie ukweli. Kifupi, wewe huwezi kunihudumia, na hata kama ukilalamika haileti maana.
Mfumo mambo ya mitandao, niliposhika simu yako nilijuta.
Mdogo wangu, kilichonileta hapa si kingine, yaani jambo kubwa lililonileta hapa ni kuhusiana na Boli. Boli kanitafuta kanilalamikia sana, anasema umemwacha. Sasa mimi nimeshangaa, yaani wewe chanzo cha kumwacha yule mvulana wa watu anayejitambua mwenye akili zake timamu ni nini?
Mimi nishakwambia dadangu, Boli sio aina ya mwanaume mimi ninayemtaka. Cha kwanza hana hela. Sijui unanielewa?
Ana hela, mtu ana biashara zake. Mimi mwenzio kanitembeza sehemu zake zote, yule ana studio, ana biashara zake kibao. Aya, hana hela kivipi?
Kwa hiyo dadangu unachanganyikiwa na ile studio, sio?
Sio kama zinanichanganya, ila yule ni kijana mwenye malengo, mdogo wangu. Unaambiwa kila mwanaume mwenye mafanikio ujue nyuma kuna mwanamke alimsapoti, na wewe ndio kumsapoti wewe yule mpaka baada ya kufikia hayo mafanikio unayotaka wewe. Sasa mdogo wangu, unataka mwanaume ambaye kashafanikiwa, unajua amepataje hizo hela?
Labda tu nikuulize kitu dadangu. Umetoka nyumbani kuja hapa mjini kwa lengo gani?
Kilichonileta mimi ni mama kaniagiza.
Kwa hiyo na hichi pia unachokifanya ni mama amekutuma.
Unataka kusema nini kwa mfano?
Naomba unisikilize. Mimi sasa hivi nimeshakuwa mtu mzima. Alafu huwezi kunipangia mahusiano yangu. Mimi ndo nachagua nani namtaka na nani simtaki. Nimeshakwambia Boli simtaki na siko tayari kuwa naye. Au kuna lingine?
Lingine sina. Ila nikukumbushe tu, haya ni maisha mdogo wangu.
Mfumo mambo ya mitandao, niliposhika simu yako nilijuta, nilibaki na mshangao nilipoona laana zako, nilitaka hadi kufa. Vitoto vya 2000 kwa upenzi biashara.
Shangazi.
Ah, yaani nimeisha ita we.
Ah, shangazi, nilikuwa najiandaa ili niweze kuelekea sokoni. Si unajua tena jioni jioni hii imeingia.
Umejiandaa hivi?
Alafu mbona hivi nimevaa vizuri tu. Ungeniona jana ambayo ungeshtuka sana.
Kwa hiyo jana wewe ulikuwa mtupu kabisa.
Hivi kabisa nimevaa vizuri hadi popote naenda.
Sasa ndugu yangu, kuna jambo limenileta hapa. Ni kuhusu mwanangu Misoji, amefaulu.
Kafaulu, kafaulu mtihani au?
Yaani ndugu yako huyu Misoji amepata mchumba.
Yaani wewe shangazi umezunguka najua labda utaniambia Misoji ana kishangazi chako anatarajia kukileta, kumbe mambo ya kuolewa mchumba.
Sasa wewe mambo ya mimba ina maana wewe Mpela una bedi, una bieda. Yaani wewe una bieda ili swala la kufunga ndoa.
Shangazi, yaani naye kabisa kalizia kuolewa kwa moyo huu mmoja. Kwanza tuachane nayo kwa mwanamke kana kenyewe kakoje.
Sasa umesikia Mpelwa? Wewe unavyojiulizisha tu kwamba eti yako kamchumba sijui kamefanyaje wewe unakataka, si ndio? Yaani naomba ukae mbali kabisa na mchumba wa mwanangu Oligwa.
Yaani shangazi wewe hujanielewa ninavyomaanisha. Mimi ninachokimaanisha ni kwamba ako kama mwanaume yako kasije kakawa anakenyea akana hela. Unajua kabisa mwanao maisha aliotoka hapa. Unajua kabisa jinsi tunavyowaso kutafuta hela. Alafu si aende huko tena ya maisha yale yale, abadilike au amepata mwanaume mwenye hela, akaa atulie.
Wewe Mpelwa, ako kabwana kana hela. Sio tu hela, yani kana hela za kutosha. Ukisema kwamba nataka hiki ni pia, nataka hiki pia, pia, kanatoa kama wale wanini wale, wanaita wanini wale? Mapeteje wanamwaga, wanarusha, wanafanyaje? Wewe mama, Kana hela. Ni kamchumba kazuri tu.
Kwanza hilo jina unalokapa kamchu. Yaani mimi nakatafakari hata yaani natamani nikaone yako kajitu unakosema kajitu. Yaani maana wewe mwenyewe ukaamini kamkwe kwako.
Tatizo wewe unaita kizalau. Mimi nimemaanisha ni kalembo ka beautiful. Yaani ukikatazama ngozi kichwani mpaka huku kwenye unyoya mguuni kako vizuri kabisa. Aha.
Haya, na wewe mwenye kuolewa, tuone kama hayo maisha atayaweza.
Na ataweza tu wewe, mimi nakuomba kama ndugu uje siku hiyo tufanye sherehe, bado hatujapanga. Nilikuwa nayazungumza na Mabula. Mabula mwenyewe amepiga tiki tu, tiki kubwa utafikiri uwanja wa Changudoa. Kakubali.
Huyo ni Misoji naye amesemaje? Amekubali kabisa ameizia kuolewa sasa hivi.
Useme na Misoji, Misoji pale amelavu. Ukisikia kulavu pale amelavu, amemind, yani amelike.
Yaani shangazi, mimi ninavyojua kwa akili zangu ndogo hizi nilizonazo sasa hivi. Muasili aachi asili. Na akiacha asili basi ana akili. Mwambie huyo mwanao anayetaka kuolewa sasa hivi.
Wewe hiyo misemo mingine mnajitungia tu wenyewe ili mweke maana mnazozitaka nyinyi. Haipo hata kwenye kamsi. Usiache kuja bwana. Yaani habari ndio harusi tunayo na tunatamba nayo. Hii.
Shemu wangu.
Ambie shemeji.
Usitaki kuniambia ushanirekodea.
Bwana ngoma kali sana shemeji. Noma.
Mbona nichekesha nataka kuniambia imetokea kama Zuchu.
Ah, Zuchu akasome shemeji.
Ah, subiri.
Hatari humo.
Basi nakwambia shemeji yangu. Nimeenda nakwambia nimejigamba nakwambia kana zangu nimeimba nyimbo nakwambia kwa shemeji yangu.
Shemeji una hatari, ngoja nikutolee kitu sasa afu apelekee watu amini.
Basi nakwambia hapo mimi nataka kitu kimoja tu. Ndio video tunafanyaje?
Sasa hapa napiga dakika moja hivi.
Samahani nikurudishie pale kidogo kama kuna kitu nimemiss yani.
Ah, okay.
Basi hapo hapo. Na nilio kidogo.
Umo?
Ya, umo, ya, umo.
Ah, poa. Tuanze.
Hapo fresh.
Hapo hapo nyama.
Hapo fresh.
Ah, bali. Ha? Mwambie shemeji yangu.
Ah, fresh.
Kwema lakini.
Kwema. Huyu msanii wako eh?
Msanii wangu mmoja, msanii wangu ambaye anafanya vizuri sana. Msanii mkali sana, ndio anafanya naye kazi hapa pia.
Anaimba na kipaji.
Ah, anaweza, ana uwezo mkubwa sana.
Yaani yule yupo kama wasanii wakubwa wale, lakini tunashindwa kuwataja majina sasa hivi ni promo. Sote sisi tutakuja kwa wasanii wakubwa kuliko wao.
Eh? Ah, ndio shemeji unapambana?
Eti eh?
Ya, shemeji yangu. Bana vipi msanii wangu?
Na. Nini?
Unakuja?
Ah, ya, kuna Ina kitu.
Mistari ipo? Tuanze kurekodi au?
Na?
Tuanze kurekodi au bado na
Fresh tu.
Basi shemeji, si ngojea tuendelee na kazi hapa kidogo. Kwani mkodie ngoma yake huyu nadhani?
Sasa. Basi nikuache shemu wangu.
Haina shida shemeji yangu.
Haya, poa.
Haya poa. Haina noma.
Haya.
Baba vipi?
Oa.
Tunarekodi au sio?
Unajua sikia mwanangu. Kuna kitu hakiko sawa.
Ah, nakujua wewe mwanangu, nakujua mwanangu.
Oa, hebu sikiza kwanza mwanangu. Sikia.
Vipi mzee wangu?
Oh. Sikia. Wewe mtu ache masiara.
Tunarekodi hapo.
Ah, ngoja tunarekodi.
Niambie.
Mtoto vipi mwanangu? Naishi nini?
Ah, mwanangu, acha hizo mwanangu. Shemeji yangu mwanangu.
Acha masuala yako mwanangu. Wewe niambie ukweli maana kujua wewe. Niambie ukweli.
Ah, mwanangu sio hivyo. Amini kwamba
Kwa sasa unaishi na nani? Yani? Unaishi na
mimi mdogo wake ndio naishi pale, mdogo fulani anaitwa Jay katoto fulani guy ndio.
Ah, okay. Sasa hebu acha masiara mwanangu, kazi mimi nimeelewa kishenzi mpaka nyumbani.
Ah.
Hawa kinoma ndio wao unaona kuna sehemu waga nazingua kuna kama imechanganya.
Ya, amini. Ah, nione kama misali ya hii kabisa mwanangu.
Poa yani sio poa mwanangu.
Sasa hilo limeisha mwana. Yule shemeji yangu katoka zake mkoani kaingia town hapa juzi kati.
Yeah.
Kuna chumba kachukua hapo kati hapo, kuna hoteli kachukua yupo hapo. Kwa mwanangu niachie mimi Ah, mwanangu.
Au sio? Unajua mimi nikipendaga mwanangu. Sasa sikia. Hii ngoma tubadilisha idea.
Eh?
Kutoka na mtoto umemuona.
Tunageuka serikali tena.
Mimi ndiye binti pekee niliyetaabika na kupitia changamoto ngumu tofauti. Nimekuwa sasa naweza kujitetea mwenyewe. Maadui zangu, stay tuned. Call me Navia Dionis.
Unajua mpaka nimekusimamisha hapa. Nilikuwa na shida gani? Je, kila siku nakuona tunasalimiana, unapita unaondoka. Mwanzo nilikuwa na shida ya chumba. Sijui kama nitapata chumba maeneo ya hapa cha kupanga, maana nilipotoka huko nimefikia hoteli. Si unajua gharama za hoteli kukaa. Kila ukilala ukiamka hela. Nikaona haya siyawezi.
Kwa chumba maeneo ya hapa sina uhakika sana. Ila kakangu mimi ni dalali. Kwa hiyo naweza nikakuunganisha naye ukapata huo msaada wa kupata chumba maeneo haya.
Nitashukuru maana tunajua masala kukaa hoteli, yani kila ukilala ukiamka ni pesa. Kila ukilala ukiamka ni pesa.
Kwa hiyo dadangu, hapa ulivyofika umefika hotelini.
Yaani hapa nilikuja kuna issue moja ya mdogo wangu hivi. Yaani sasa nikakueleza ni story ndefu kweli.
Sasa dadangu, hapa nipe namba yako ili takapopata hicho chumba au nitakavyoongea na kaka niweze kukujulisha.
Leta nikuandike.
Andika namba yako hapo.
Je, nikupe namba yangu, ukinisaidia nitashukuru maana hizo gharama hapana kwa kweli.
Usijali, na shida. Haya dadangu, jina ni Sevu nani?
Subira.
Haya sawa.
Haya poa.
Haya, kwaheri.
Nilibaki na mshangao nilipoona laana zako.
Mama mkwe.
Baba yangu.
Umekataa hata kuingia ndani mamangu.
Ah, usijali, unajua tusije tukavunja mila na desturi zetu.
Ah, sawa sawa.
Kwa sababu yani kuingia nataingia tu sana.
Ah, sawa sawa.
Ndiyo. Sasa baba yangu, mimi ambacho kimenileta hapa ni jambo muhimu sana.
Ndio.
Ni jambo muhimu kama vile tulivyoongea kule, na kaona nilifikishe sasa kwa mwanafamilia.
Sawa sawa.
Naliongea na mwanafamilia ambaye ni kaka mkuu kabisa. Anaitwa Mabula.
Ah, Mabula uliniambia siku ile.
Nalikwambia. Huyo huyo Mabula. Sasa nakamueleza kwamba anataka kuchukua jiko mtoto wetu Misoji. Akaniambia sasa itabidi namlole kwanza huyo mchumba ni nani. Nikasema hayuko na shida kabisa. Yaani yeye ukimtwangia tu simu ni chapu anakuja.
Ah, kwa hilo mamangu ni jambo la heri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo labda nikuondoe shaka.
Ndiyo.
Yaani mimi siku utakaponipigia simu.
Ndiyo baba.
Aidha utakaponihitaji. Mimi nadhani nitafika kwa wakati mama.
Sawa kabisa.
Sidhani kama kuna ambacho kitaharibika.
Basi ni hilo baba.
Alafu mamangu.
Baba.
Samahani. Maana tangu siku ambayo nimeonana na Queen Na sasa hivi ni muda kidogo umeenda, simuoni kabisa.
Ndiyo. Unajua baba.
Ndiyo mama.
Tumeona tusivunje mila na desturi zetu. Tukaona tumuweke ndani kwanza hizi azidi kung'ara. Apendeze. Yaani ingekuwa zamani kabisa tungeweza hata kumweka siku 40 kama mfungo wa Yesu. Olikwa baba. Sema tu ni mambo ya takolalekia nini?
Nakusikia mama. Teknolojia.
Hiyo baba. Teknolojia. Tukaona twende nayo hivyo hivyo. Sasa humo ndani tunakuwa tunamfundisha tujitu tudogo tudogo.
Sawa sawa.
Sisi huwa hatufanyi ile chicken party.
Okay.
Hatuna chicken party, ni kimilamila tu humo ndani, ajue ile ukimaliza kusonga ugali kosha mwiko, ukimaliza kunani osha hii, anika ndani nguo ya ndani. Mambo tu ni mengi yale tunamfundisha sasa.
Basi kwa hilo ni jambo zuri mamangu, na imani Queen atakuwa ni mke mwema sana.
Kabisa. Sasa hivi hutakiwi kumlola kabisa. Utamlola siku yenyewe. Baba.
Sawa mamangu, nimekuelewa.
Tukupikie kitu kiive, usichukue vitu vipichi vipichi.
Boli, ni nini hiki? Uchafu gani unafanya? Yaani hivi ni macho yangu au naota?
Sasa kwani hapa unaona nini? Unachokiona basi kwanza leo huyu ndo shemeji yako.
We dada, una aibu wewe. Yaani ndio kilichokuwa kimekutoa nyumbani kuja mjini, huu upumbavu.
Ngoja kwanza, mbona unataka sana rafiki yangu? Wewe usisema unitaki wewe. Sema ni kwanza leo mimi na wewe basi.
Yaani eti ulisema sikutaki kwanza. Kwa hiyo maana ukuona wanawake wengine wote wakwenda kutembea mpaka ukamchukua dadangu. Na unajua kabisa mimi huyu ni dadangu, ni ndugu yangu. Ukaamua kutembea naye, mbona kama unanidhalilisha wewe? Yaani uone kama unafanya uchafu. Yaani umekaa kabisa unapata ujasiri wa kusema eti kwamba uliniambia unitaki wewe. Na wewe malaya. Yaani hujaona wanaume wengine wote mpaka ukaamua kuja kutembea na shemeji yako. Ina maana kwamba muda wote huo mlikuwa mna mahusiano, mna date, umeona nimemwacha sasa hivi na ukaamua umepata chance sasa ya kutembea naye, utoke naye.
Sasa wewe na mapenzi wapi na wapi? We kazi zako za biashara biashara. Kwenda na kurudi. Haya, na kaka watu kutaka kuwa na mapenzi naye kivipi na ushasema umtaki? Tuache.
Dada mwana Isaya usokuwa na haya, mchambia stili waya, umekomaa uko usoni. Eti niliona wanafaa wewe ulimuona ufai. Kumbe mwenye malaya tu, mwenye Ahmed vile vile. Alafu unajikuta eti ndo mtu mstaarabu, mtu mzima, una hekima zako. Wewe si danga kama wadanga wengine wewe. Sasa nakwambiaje? Yaani haki ya Mungu nitakuonyesha. Yaani nitakuonyesha boli, yaani siwezi kukubali kushindwa na wewe kuanzia leo. Mimi sio ndugu yako wala sio mdogo wako. Tena ukome na kuja kunifuata sasa hivi nakuja nikumwagie maji ya moto.
Kwa nini usiendane na mtu ambaye mnaendana naye ukamchukua Queen unanifuata mimi?
Mimi vile sio vitu vyangu vile, ndio maana siyafuata. Mimi watoto 2000 wa nini sasa? Mimi nataka vitu kama wewe mtu mshangazi ambao unanielewa, yani unanizingatia muda wangu, nikikuhitaji unakuja kwa muda. Sasa ukiniambia mimi watoto 2000 wa nini?
Jameni.
Sikiza.
Hebu niache jameni.
Sikize basi.
Ni nini? Unajua mimi niko na mashetani mabaya na majini hapa na kikupandishia wewe bebe, nitakupiga wewe ataku. Hebu jameni. Ole msukuma wa hala bebe.
Nakotogirwe.
Tumpafu wasukuma wako hivyo. We msukuma wa wapi wewe?
Ulenigwa. Nakotogirwe bebe mayo.
Tumpafu sho bebe mnamfua bebe. Mpwa iliyokufa.
Acha nikwambie kitu kimoja. Unajua first time nakuona hapa na ulivyoondoka ni kama kuna kitu kikubwa umekibadilisha kwenye maisha yangu. Yaani samahani kwa hiki ambacho naenda kukizungumza. Huenda ukakichukulia tofauti, lakini nimekupenda yule dada.
Mapenzi tena. Sasa mimi na mapenzi wapi na wapi? Huko havijanileta hivyo vitu. Muulize hata shemeji yangu atakwambia. Yaani sipo huko kabisa.
Unajua nafahamu kwamba huenda mimi nikawa sio mzuri sana wa kutongoza, lakini nikimpenda mtu angalau naweza kusema.
Yaani kiukweli umefika mbali sana. Yaani mimi sipo huko kabisa.
Sikia. Basi angalau niongopee basi. Mimi nipate kuridhika. Please.
Basi labda nikwambie hivi. Labda nimekurupuka kukujibu. Basi nitakujibu.
Yeah. Asante.
Sawa.
Lakini pia kabla hujaondoka kuna nyumba hapa nataka nikuimbie. Na nilikuwa nimefikiria kuifanya. Sasa kabla hujaondoka nataka hata kidogo.
Mfumo yeah. Demu ka request afuka kopwa, usaliti utapeli mixa kutekwa. Mfumo watu wa system hawa hey. Umo nao amo bodi zozo kaishiwa pawa.
Mwalabu ukiingia mbona utadata, na ukiwa legelege boy utapakatwa.
Kwa ndo hivyo shemeji yangu. Joy ndo kashaondoka na bora angeondoka akaenda hata karibu. Kaenda huko nchi za watu.
Sasa ondokaje shemeji, naye ndio nakutegemea. Ulishindwa hata kumzuia kuongea naye jamani.
Lakini sasa wewe ndo umemfanya anaondoka kwa sababu wewe umemsaliti na dada yake.
Sasa shemeji at least angekuwa anajua kitu ambacho kinaendelea mimi na dada yake. Lakini mbona hivyo ghafla namna hii?
Hivi unajua unachekesha sana. Yaani angesubiria nini? Akusikilize nini? Mtu kawakuta kabisa ndani, eh? Tena kwako. Mwanamke, mwanaume. Hivi unajua hata ingekuwa mimi ningefikiria nini? Eh?
Tatizo shemeji nani hujui. Yaani angenipa dakika 5 nimuelezee tu ilikuwaje. Sasa namna hii anaondokaje ghafla namna hii anaondokaje?
Kikweli hapo mimi sijui. Kama una namba yake we mpigie muulizane.
Sasa kashani block kila sehemu nampataje ndugu yangu?
Hapo mimi sijui. Eh. Mimi sijajua anaenda wapi. Na hata ningejua hata nisingekwambia kwa sababu kitu ulichomfanyia hata mimi kimeniuma. Yaani kwenye mashemeji zangu wote niliokuwa nawaaminia wewe namba moja. Lakini sasa umeshatoka kwenye mfumo wetu. Yaani nakushusha kabisa cheo, sio shemeji yangu tena wewe. Kwa hiyo akija, mwache aendelee na mambo yake na wewe uendelee na mambo yako. Sitaki kumuumiza rafiki yangu.
Oh, mfumo. Ah, mfumo. Mambo ya mitandao, niliposhika simu yako nilijuta, nilibaki.
Shemeji mdogo wako kaondoka bila hata kuniambia shemeji kweli?
Mdogo wangu kaondoka kaenda wapi?
Yaani hata sielewi mwenyewe kwamba kaenda wapi.
Kameenda Tandika kuchagua nguo wako. Wewe unafikiri ataenda wapi? Akiwa na 20,000 tu kajaza begi.
Nikutana na rafiki yake Alice hapa kaja akaniambia yote kwamba ndugu yako kaondoka kisa. Sababu kubwa ni mimi na wewe shemeji. Sisi ndio sababu, ndio maana tulaumu mpaka kafikia stage ya kuondoka. Sasa tunatusharibu kila kitu hata.
Yaani unajua unanichanganya. Yaani mpaka Alice anakulaumu wewe, ina maana Joy kaenda wapi? Kamekimbilia wapi? Ina maana hata Alice ana. Kwa hiyo Joy mpaka kurupushani zote kuondoka, kumbe shida ndo ile pale.
Ndo ile ndo kaenda huko, yuko huko mtoto wa watu.
Kwa huko serious Joy yuko India.
Eh, ndo yuko India. Basi haya yuko India, yuko China.
Ah, sasa kandoini yule si mamangu mdogo.
Oya babu, yaani wewe una mishe zingine za kufanya mpaka unaamua kufuatilia maisha yangu, si ndio? Wewe unapata nini mwanangu unapofuatilia maisha yangu? Sasa sikiliza nikwambie, sawa? Achana na mbishe zangu kabisa. Kwa sababu wewe hujui mimi napata nini. Wewe hujui mimi nahangaika vipi kupambana na maisha yangu. Si unanielewa vizuri? Achana na maisha yangu. Full stop. Kuna faida gani ambayo unaipata unapofanya hizi kazi? Haumii kuwaumiza watoto wa wazazi wako, watoto wa baba yako, watoto wa mama yako? Wewe unajisikiaje? Mimi sifuatilii maisha yako hapana, ili nisiendelee kufuatilia maisha yako. Achana na hivyo unavyofanya. Mimi sina kitu kingine. Sijui naweza nikakuuliza swali. Unaposema ni watoto sijui wa baba zangu, sijui wa mama zangu, si unanielewa vizuri? Kuna mtu nimezaliwa naye? Mimi nimezaliwa peke yangu kwenye familia. Afu haya maisha ni ya kwangu, sio ya kwako, wala sio maisha ya mtu mwingine. Stay away from my life. Achana na mitikasi yangu.
Huwezi jua mimi nimepambana kiasi gani. Huwezi jua mimi kuna watu wangapi wananitegemea katika hizi mishi. Stay away from my life. La sivyo mwanangu tutaonana wabaya. Fala we.
Mfumo mambo ya mitandao, niliposhika simu yako nilijuta.
Dada mambo? Ah, samahani. Niko naomba namba zako za simu. Alafu najua una haraka sana, alafu then nitakucheki tuongee vizuri. Oh, usinifanyie hivyo. Tutaongea vizuri tu. Najua una haraka sana, unaenda kwa mambo yako nini sasa hivi. Mimi nimeacha mambo yangu, nimeacha rafiki yangu kwa sababu yako. Naomba namba zako za simu tu. Tutaongea tu vizuri. Dada, usifanye hivyo.
Mfumo mambo ya mitandao, niliposhika simu yako nilijuta.
Aha, kwa hiyo ni kitu gani kimekufanya mpaka mkaachana?
Ni hata sielewi, maana tulikuwa tunapendana tu vizuri, tunaenda sawa, japo alikuwa na mapungufu yake, lakini tulikuwa tunavumiliana hivyo. Lakini imetokea tu from nowhere. Na akaja akashika ananiambia kwanza leo mimi na wewe basi hivyo. Lakini kuna kitu ambacho tulikifanya mimi na dada yake, kuna kitu tukawa tunakitengeneza pia. Ilikuwa kama triki fulani hivi.
Sawa.
Kwa hiyo baada ya kuisanukia hiyo issue mwenyewe akachukulia tofauti kabisa, ndio ikawa sababu pia moja wapo ambayo imekuwa ni kubwa zaidi pia nafikiri.
Ah, kwa hiyo kwa kifupi niseme trick yenu ilifeli, si ndivyo?
Na tulifanya triki lakini ikawa na fail.
Okay. Na labda una mpango gani yani? Una plani gani baada ya yote kutokea? Umejipangaje?
Da. Bado nipo njia panda, maana kwenye simu hapatikani, kani block kila sehemu, kwa hiyo nashindwa kabisa kujua nianzie wapi yani.
Mimi nadhani naweza nikafanya kitu kwa ajili ya kukusaidia.
Okay.
Na nikutie moyo tu, kila kitu kitakuwa sawa. Maadamu unampenda na una malengo naye.
Ni kweli.
Mimi nita play part yangu vizuri ili mradi kuweka kila kitu sawa. Kikubwa mawasiliano yake tu nipate, nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa nitakupa japo hayapatikani, lakini nitakupa kwa namna gani ya kufanya.
Si WhatsApp yupo?
Mimi kani block kila sehemu, labda utajaribu tu.
Nipe namba. Mapenzi bwana.
Tena kuandikia.
Mapenzi yanachanganya sana. Sio kwamba hata sisi hayatuumizi.
Hey,
Yanatuumiza, tunaumia, tunaenda nayo, tunaumia, tunaenda nayo. Maisha yanaendelea yaende. Wewe usijali. Sasa mimi nadhani mimi na tutawasiliana.
Okay, na shida brother, nashukuru sana.
Mama mkwe.
Baba.
Shikamoo.
Mahapara baba, ujambo?
Jambo mama, habari za nyumbani?
Nzuri, habari za siku mbili tatu.
Nashukuru Mungu ziko poa mama yangu.
Ndiyo.
Huu mguu ulikuwa wa kwako.
Huu mguu?
Yaani nilikuwa nataka nifike nyumbani kwako. Kwa hiyo kwa vile tumekutana hapa mamangu, pia najua ni jambo la heri.
Ndiyo baba. Ah, kwa kweli ni jambo la heri.
Mama, Queen yuko nyumbani?
Ndiyo. Queen yuko kama nalivyokuambia kwamba tumemuweka kwanza ndani kwa ajili ya kumpa yale mafunzo madogo madogo, yale mambo ya kimila.
Sawa. Nilikuwa nahitaji kumuona mamangu kama inawezekana.
Baba yangu, wewe hata usiwe na haraka, mbona uko chapu sana? Yaani subiri kwanza mpaka nalivyokuambia vile, mpaka tujione na Mabula, mzungumze, aelewe kwamba huyu ndio mkwe na nini, ndio sasa mtajikuta.
Ni jambo zuri, na kama ingewezekana mamangu, siku ambayo ningekuja kukutana na mjomba Mabula, basi ningeomba na Queen awepo.
Ndo tabu baba, utamlola tu. Ila baba, mimi hapa nameisha vurugwa mno, nina mazitelesi vibaya mno.
Nini tena kisa mamangu?
Yaani kumbe huku mjini ndio mko hivyo. Nalikutana na kijana mdogo mdogo, yani ilika kama ya misoji hivi. Eti anaanza kunitongoza mimi.
Ananiambia mama, I love you, mimi nakupenda kweli.
Mamangu, labda nikwambie kitu kimoja.
Ndiyo.
Unajua katika hii Dar es Salaam vijana ni wengi sana ambao kila mtu ana akili yake.
Hawako na adabu.
Kwa hiyo utakavyomchukulia yeye, aidha mazingira niliyolelewa mimi ni vitu viwili tofauti.
Ndiyo.
Kwa hiyo nachokusii, jaribu tu kuepuka mambo yasiyokuwa na msingi, vijana na kusimamisha njiani mamangu, mwisho atakuletea matatizo.
Ndiyo. Ah, baba, yani hata kutembea penyewe nalitembea sasa, ilikuwa tu ni mida ya mchana kama hivi, na pita pita zangu amekaa kwenye votavota yake hivi, akaanza sasa hapo kunimwagia mchele kwenye ngoko wengi, mama nakupenda na nini, sitaki watoto sijui wa 2000 sijui 3000. Mimi
Mamangu,
baba.
Hayo siwezi kuyaingilia, maana yako nje ya uwezo wangu.
Sawa.
Ila kuna dada mmoja anaitwa Joyce na kuna mwingine anaitwa Alice.
Joyce namfahamu. Na huyo Alice huyo ni jina lake ni Mpelwa. Yule ni mtoto wa kaka yangu kabisa, yani mimi niko shangazi yake.
Kwa wana undugu.
Ana undugu na Misoji, yani huyo Queen.
Mimi kwangu ni hilo tu mamangu.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo kama itakuwa hivyo ni jambo la heri pia mamangu.
Ando tabu baba.
Basi sawa, mimi nikuache kidogo.
Nahene.
Haya mama, asante.
Sawa, sawa. Ai, jamani. Unataka kumlola? Utamlola tu. Sasa uko na haraka gani? Yaani wewe hujamaliza, hujatoa mahali, hujafunga ndoa, unataka kumiliki kabisa. Wacha kwanza wengine wajilie raha zao wakati hujamaliza process.
Mfumo.
Niambie.
Mimi nipo poa. Hatimaye tumeonana kwa mara nyingine tena.
Ndiyo, na mimi nimefurahi sana kukuona tena. Vipi harakati?
Harakati ziko poa.
Okay. Leo bwana, kuna mambo mawili matatu nilitaka kuyajua kutoka kwako. Na ukanijibu kiufasaha, then tukajua wapi tunaweza tukaendelea na maongezi. Kwa hiyo kama utojali naweza nikakuuliza. Swali langu la kwanza ni kwa nini unafanya? Swali langu la pili ni sawa, umeshafanya, umepata nini kulingana na hicho unachokifanya? Na swali langu la tatu ni future yako ni ipi? Yaani una future gani? Ama kwa lugha laini una malengo gani katika maisha yako?
Swali lako la kwanza, kwa nini nafanya?
Yes.
Swali lako la pili, na malengo gani?
Sawa.
Na la tatu, na future gani?
Ndivyo.
Kiukweli tangu nianze kufanya maisha yangu yamebadilika sana.
Sawa.
Kwa sababu huku nyuma maisha yangu yalikuwa hayaeleweki. Nilikuwa sielewi nakula nini, sielewi navaa nini, yani sielewi nini nafanya na naishije kwenye haya maisha. Lakini tangu nianze kufanya, kiukweli mimi mwenyewe nikijiangalia nimebadilika.
Okay.
Navaa nachokitaka, nakula nachokihitaji, navaa napendeza kiukweli, nasuka, yani kila kitu nafanya.
Okay.
Ndo maisha yangu sasa.
Sasa mimi nimekusikia na nimekuelewa pia, lakini sawa unafanya. Unajua nikwambie kitu kimoja. Wewe mpaka hivi tunavyozungumza, ulitakiwa uwe na maisha yako, familia yako. Kwa maana wazazi wako wanakutegemea, lakini pia unapaswa umri uliofikia kuwa na mtoto, uwe na ndoa yako, mumeo na watoto, familia yako, maisha yaweze kufanya kumove, sio? Lakini mfumo uliochagua sio mfumo rasmi sana, kwa sababu unaharibu future yako. Na jambo la msingi ni kutengeneza kesho yako iliyo njema leo.
Kwa hiyo ukiharibu leo yako, kesho yako inakuwa mbaya zaidi. Ndio maana nikasema nikutafute kwa mara nyingine tuweze kuzungumza. Kama tunaweza tukakubaliana tukazungumza. Ukanielewa, tuone the way forward, eh? Baada ya mazungumzo ya leo. Kwa hivyo, mimi nadhani kuna biashara nyingi sana za kufanya. Unaweza ukaingia kwenye workshops za ujasiriamali, mafunzo ya ujasiriamali, maybe biashara, namna ya kufanya biashara, kukuza biashara, kumaintain ile incomes, sio? Na ukafanikiwa kuliko huo mfumo unaotumia, kwa sababu sio rasmi. Kuna magonjwa, kuna kuchoka, kuna vitu kadha wa kadha. Kuna kudeti na mume wa mtu ukapigwa, ukalogwa, ukanini, ukaona madhara kibao juu ya hicho unachokifanya. Lakini pia hata mbeleni kwenye future yako inaweza kukuharibia. Just imagine unafanya kazi ya mtandao, unapiga picha, unajiposti, then wateja waje wakuone. Hizo picha zinakaa mtandao, unatunza vitu miaka na miaka. Utakuja kuona na maisha mazuri, unampata mtoto, mtoto anaona ya zile picha. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo future yako unaiharibu leo. So siku tulipokutana, najua haikuwa siku nzuri sana, ilikuwa mbaya maybe, nzuri, whatever, sio? But nikawiwa kukutafuta tena tuweze kuzungumza. Kwanza tuwe marafiki, pili tuone namna gani tunaweza tukajikwamua. Si unanielewa vizuri? Utoke kwenye maisha ambayo unayo, uanze maisha yako mengine mapya. Kwa sababu ni kweli unahitaji kila unachokitaka kipatikane kwa wakati. Je, ukipata hivyo vitu unavyovihitaji, uko tayari kuacha hicho unachokifanya?
Swali lako zuri sana, kwa sababu sitaki tena nirudi nilikotoka. Nahitaji kuendelea zaidi, yani nipande zaidi hata hapa nilipo. Kwa hiyo swala la kukubali hilo sidhani kama nalipinga. Naweza nikakubali kwa sababu kama nahitaji maisha ya juu, naweza nikakubali.
Alright. Sasa kupitia mimi niko tayari kutimiza kile unachokitaja. I mean, kupitia mimi unaweza ukapata kile unachokitaka. Kwa mfano, utavaa vizuri, utakula vizuri, utaishi maisha mazuri. Lakini pia ubadilishe tu mfumo wa maisha. Understand? Yes. Na yule nani, Joyce, eh? Ni rafiki yako
Sana. Yaani Joy ni rafiki yangu mpaka akaelekea kuwa ndugu yangu sasa.
Yuko wapi kwa sasa?
Kiukweli Joy yaliyomkuta ni mambo mazito sana. Joy nilikuwa nafanya naye hizi kazi, yani tuseme tulikuwa kundi moja.
Mimi najua kila kitu. Najua kila kitu na mpaka sasa hivi ninafahamu A to Z. Ambacho mimi nataka unisaidie ni kumfanya arudi tena. Naona nachotakiwa kufanya ni kunipa ushirikiano bega kwa bega ili tumrudishe Joy, tuone namna gani tunaweza tukaungana kwa pamoja, sio? Kwa sababu ana mpenzi nafahamu.
Ndio ana mpenzi.
Ndio, na wanapendana wale, sema ni situation tu na mfumo ulivyokaa vibaya ndio maana unasababisha hayo yote yatokee. Kwa hiyo nitalifanya hilo kwa mshikamano na ushirikiano wako.
Ushirikiano nitakupa. Mimi mwenyewe natamani sana Joy arudi Tanzania. Kwa hiyo kwenye ushirikiano hapo utapata.
Okay, nice to meet you. Gonge cheers. Enjoy.
Mfumo mambo ya mitandao, niliposhika simu yako.
Ah, shemeji bwana, nilivyokuona rafiki yangu. Unaona umependeza bwana, unatoka nini?
Shemeji yangu, yani ni mguu hapa nilikuwa nimefunga mlango wangu ndo natoka sasa hivi.
Alafu sasa mimi nikana kuja kwako shemeji, ningekukuta kwa naona kwa hali.
Yaani hapo ungenikosa maana nina mizunguko mingi. Si unajua kutafuta hela tena.
Kabisa shemeji yangu. Aisee, shemeji na tatizo moja hivi. Yaani mpaka unaona kichwa kishachanganyikiwa hiyo. Ile misha ambayo tulifanya ndio tulishampoteza je kila kitu yani.
Issue gani? Ile tulofanya ulosema labda atarekebishika?
Hiyo hiyo shemeji.
Sasa shemeji, wewe si ndio ulisema mwenyewe tufanye hivi na hivi ili mradi huyu mtu anaweza kabadilika. Sasa mimi kosa langu liko wapi?
Ndiyo sawa, pamoja na hayo, lakini sasa ndio hivyo tumeshampoteza. Maana mtu kwenye simu hapatikani na isikia kashaondoka, hata nchini hayupo. Yaani
Lakini mimi nilikuwa na wazo. Akijapotea kila kitu. Ngoja mimi nikishatoka kwenye pilika zangu kule, nitapitia kwa wale mashoga zake wale. Labda tunaweza tukafanya jambo lolote.
Sawa, pamoja na hilo, lakini sasa mimi nikaa na wazo moja hivi, lakini shemeji kutokana na yote ameshatokea, mimi mwenyewe kukaa bila mtu ndani ya siku 3 kwangu ni nyingi. Naona kama upo mwenyewe, mimi niko mwenyewe, kwani tusifanye kweli tu shemeji tukamaliza kila kitu.
Oh, mfumo. Ah, mfumo. Ah, mambo ya mitandao. Nipo mfumo.
Hiyo shikamo kama unaiona mali, ipeleke sokoni. Nenda kaifanye biashara upate hela uongeze msingi ili mradi ufuate taratibu za kuoa watoto za watu. Sio mnachukua mnaokota okota tu watoto za watu. Nyie ndio mnaotugae shida sisi. Baadaye mnamzalisha mwanamume alijulikani, sisi tunakaa tunalea mitoto isiyokuwa na baba wakati wa baba zao wako hai. Hivi kuna yatima ujue ambao baba zao hajafa? Ndio wewe mmoja hapo. Hivi wewe uko wapi? Uganda uko wapi? Wewe sio Mtanzania, hujui mila na desturi wewe. Unamchukua mtoto wa mtu tu unakaa naye bila idhini ya wazazi. Wewe unajua yule mtoto amezaliwa ametunguka juu. Sasa mimi ndo mamake mzazi na nilikuwa nakutafuta muda mrefu kama nini. Na leo nimekukamata. Utanionyesha mwanangu alipo.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono, mademu anajiuza ifai kuonja 500. Mfumo kuna vijana waliovurugwa wanatoka na mimama. Oh.
Samani mama, naelewa hilo, lakini nilikuwa kwenye process za kuja nyumbani mama. Haikuwa kwa nia mbaya, nimekaa naye vizuri tu, nikaa kwenye mpango wa kuja nyumbani, kuja kujitambulisha mamangu, lakini ndio hivyo, je mwenyewe haeleweki.
Samani yako mimi inanisaidia nini? Kama ungekuwa unajua kuna samani, kwa nini usifuate taratibu? Alafu namwambia mwanangu sijui aeleweke, sijui aeleweke vipi? Yuko kichwa chini miguu juu. Sitaki uniletee lomoni. Ninachotaka mimi hapa ni mwanangu. Kwa sababu wewe hukutaka kuifuata mila na desturi. Yule mtoto kazaliwa na mimi ndo mamake mzazi. Ulishindwa kwenda kutafuta wazazi, eh? Ulishindwa kumtafuta mshenga? Hivi kweli kama ungekuwa na akili timamu, ulishawahi kumuonaga mtu anamchukua mtoto wa mtu akae naye, alafu unasema unafuata taratibu? Taratibu gani wakati unapikiwa, unafuliwa, shughuli zote unafanyiwa? Kuna utaratibu hapo au unaniona mimi poyoyo, si ndio? Unajifanya kondoo wewe kumbe chui. Eti samani, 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 kikombe na sahani tujuane kama zamani. Usipende kunizoea na usipende kuchukua chukua mali za watu. Unajua mtu yoyote anayechukua kitu cha mtu bila ruhusa ya mtu ni mwizi. Hivi wewe nikikupeleka polisi wewe hujafungwa wewe?
Demu ka request afuka kopwa, usaliti utapeli mixa kutekwa. Mfumo, mfumo, watu wa system hawa, hey, umo nao wamo.
Najua hilo mama, lakini nilikuwa kwenye mapenzi tu, tulikuwa tunaishi vizuri kila kitu.
Wewe mapenzi matezi, mapenzi gani yasiyokuwa na mbele wala nyuma? Mapenzi sikuelewi, sikufahamu. Nafanya kuelekezwa kaa kisiki. Alafu unasema mapenzi. Hivi unajua mapenzi wewe? Au unaongeongea tu maneno mapenzi? Mjinga na nusu wewe. Hivi unaniangaliaje mimi? Agana na nyonga miguu ipate kwenda. Mimi namtaka mtoto wangu. Jua alijazama nione sura yake. Na wale wako kama mwanangu sijampata, utanijua mimi nani?
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Sema kuna mtu anaweza kutusaidia, tunaweza tukampata. Wala usijali kwenye hilo, mimi nitalipambania. Kuna mtu namjua anaweza kutusaidia, tunaweza tukaanzia hapo mamangu. Sawa, naomba punguza jaziba mama.
Hivi ungekuwa ungeweza? Hebu vaa viatu vyangu, ungekuwa ungeweza? Eh? Mwanao humjui aliko. Unasitukia tu unaambiwa linakaa na lijitu, ulijui hilo jitu kabla gani? Alijui lina tabia gani? Sijui kama mwanangu mzima au nini. Dunia yenyewe sasa hivi ishakuwa chibidu hii. Kama mwanangu ushamuuza au umemnyonga umemuua, mimi nitakuwa na raha gani? Eti punguza jazba wewe kuweza? Nakuuliza. Na ole wako nisipomuona, wallahi nakwambia nitakachokufanya. Mbwa koko wewe.
Sasa mama, situfanye kesho, tutaenda kumuona.
Unawazimu nini? Unajua nitakutwanga mibao mimi. Nifanye kesho, mimi nimepoteza muda wangu wote nahangaika, leo nimekukamata afu wewe.
Ah, twende basi mama.
Wewe.
Oh, mfumo. Ah, mfumo. Mambo ya mitandao.
Niliposhika simu yako nilijuta, nilibaki na mshangao nilipoona lana zako, nilitaka hadi kufa. Vitoto vya 2000 kwa upenzi biashara, nimeingia kwenye mfumo bila kujua mimi niseme ishara, mengia mimi nipo kwenye mfumo, kwenye mfumo, mfumo, oh, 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 oh. Mfumo, mfumo, nimejikuta mfumo, nipo kwenye mfumo, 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 mfumo. Nakosa tabasamu nikikumbuka utamu, kumbe penzi la haramu umemwagika utamu. Udhaifu wa damu kwa shetani, vile vitu vya haramu. Mfumo, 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 oh, mfumo, ah, mfumo.
Hivi wewe una akili timamu wewe? Yaani na mtu namwaminia huyu.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono, mademu anajiuza ifai kuonja 500. Mfumo kuna vijana waliovurugwa wanatokana mimama. Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna. Mfumo
Nakuuliza wewe mbaba, ushakuwa na mtoto wewe? Au unajua uchungu wa mtoto? Sana nitolea macho kasi kubidu. Nakuuliza, mbona unijibu?
Lakini mama, mimi wewe umenifananisha bana, wewe unifahamu.
Kwa hiyo mimi chizi crazy mimi hapa. Sijielewi, sijifahamu, si ndio? Nimetoka kote huko, wewe mbona kanipeleka kwako? Kwa nini asinipeleke sehemu nyingine?
Lakini huyu mama mimi namjua kivingine mbona ni mtu mzuri tu, mtu mwema.
Afu kelele.
Mambo ya mitandao, niliposhika simu yako nilijuta, nilibaki na mshangao nilipoona lana zako, nilitaka.
Nitavuruga wote. Nina namna wewe kuna vipi? Nitakubumua wewe afu mjinga mimi. Wewe shetani nini wewe? Ushawahi kwenda leba? Ushajua mtoto ana uchungu gani? Unajua mimi nilimwaga damu kiasi gani?
Boli, mambo gani haya? Unajua ni mama mtu mzima na mheshimu.
Kaka mwenyewe sielewi yani.
Mama, kile unachokifanya na kuheshimu kwa sababu ni mtu mzima. Wewe unifahamu. Unanikosea.
Sikiliza nikwambie wewe baba. Umeiona hii sura hii? Sura hii popote nitakapokukuta. Huu ni mziki mkuu mwingine. Huu ni moto wa tipa, hauwezi kuzimika. Na nitakufanyizia wewe mpaka nijue mwisho wako. Na nitakupeleka mpaka serikalini. Sheria itafuata mkondo wake. Mbwa wewe naye inuka hapa. Nyanyuka. Hadi mwanangu nimuone. Hivi una matatizo gani?
Mama, taratibu mama.
Kwa sababu mnachukua chukua na wanawake za watu, watoto za watu.
Basi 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 mama sana.
Basi basi manake nini?
Ah mama.
Twende tangulia. Fanya haraka. Kimbia, mjinga wewe. Shetani mkubwa wewe. Iangalie kipapatilo wewe.
Nimeingia kwenye mfumo bila kujua mimi niseme ishara, Nimeingia mimi, nipo kwenye mfumo, kwenye mfumo, mfumo, oh, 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 oh. Mfumo, mfumo, nimejikuta mfumo.
Jamani, habari za mida. Mmependeza, mnavutia. Jipigieni makofi. Picha zilikuwa kali, zinavutia na tumefanya kazi nzuri. Hongereni sana.
Asante.
Sasa mimi nimewaita hapa kuwapa utaratibu. Cha kwanza, hizi picha zote zitaeditiwa vizuri kabisa. Vizuri kabisa. Alafu mwenye kitambi kitambi kitapunguzwa. Ehe, anayetaka kuadjustiwa kidogo ataadjustiwa. Mtu ana uhaba wa hipsi, hipsi zitawekwa vizuri. Kama mtu anataka kishundu kidogo, kitaboreshwa vizuri kabisa, ili kila anayetazama basi avutiwe na nini? Na picha. Sisi tunaelewana vizuri eh? Japokuwa nawaamini bwana mko vizuri. Alafu sasa nina masharti yafuatayo. Sharti la kwanza ambalo ni la msingi sana, ni marufuku mtu yeyote kupiga picha kwa simu yake, kwa sababu tunatofautiana uwezo wa simu, sio? Kamera ya simu yako yawezekana ikawa na uwezo mdogo. Nikitazama hapo mwenye simu angalau namuona Hajirati hapo. Na nani na wewe wengine mna visoswadu, kwa hiyo mkipiga picha kwa simu zinakosa ubora. Hata hizo filter mnazochagua zinakuwa sio sahihi. Unajikuta wewe ni mzuri kabisa, ukijipiga picha na simu mbovu, automatically picha inakuwa mbovu. Tunaelewana eh? Ndio maana tunahimiza tutumie nini? Kamera. Ieditiwe vizuri, zitapostiwa. Si tunaelewana eh? Alafu sasa kingine, akaunti zenu zote zitakuwa chini ya uangalizi mpaka pale akaunti itakapokuwa kubwa, alafu kila mtu ataisimamia. Nitawapa elimu juu ya namna ya kuendesha nini akaunti. Sio watu tunalala tunaamka umejisnap, umetoka kula ugali, sijui matongotongo, umejisnap, umeposti. No, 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 no. Kwa hiyo video zote tutazishuti vizuri. Na leo kwa bahati mbaya mnivumilie tu, hamjaenda saluni, nimewakurupua eh. Next time tutakwenda bichi, tutapiga picha za bichi, mtakwenda saluni, mtatengeneza nywele, mtafanya makeup, picha classic kabisa. Tunaelewana eh? Lakini utaratibu ufanyejwe, ufatwe kama inavyotakiwa. Kuna swali labda?
Ah, mimi nina swali. Hizo picha zetu tutazipata kwa muda gani labda?
Hizi picha zote zitaeditiwa vizuri na leo leo kila mtu atazipata kwenye simu yake. Kikubwa tu unatakiwa uposti kwenye status yako WhatsApp, iambatane na caption nzuri ya kuvutia kulingana na uzuri wa nini wa picha. Sio picha kali caption mbovu. Lazima uonekane uko smart. Mtu akitazama picha yako na caption yako aone vinaendana, kwa ajili ya kukutengenezea status na base nzuri, platform nzuri. Unaelewana vizuri? Kuna swali lingine labda?
Hapana.
Basi mimi niwatakie wakati mwema. Mnaweza mkaendelea na ratiba zenu. Asanteni sana.
Kwenye mfumo, mfumo, oh, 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 oh. Mfumo, mfumo, nimejikuta mfumo.
Kipenzi changu.
Be?
Ah, mbona umebadilika sana? Maana nikifikiria toka nilipokupata mwanzoni ulikuwa huko kama hivyo. Na naomba uniambie ni kitu gani hicho ambacho kinasababisha ubadilike? Siku hizi hata uniheshimu kabisa. Yaani sasa hivi unafanya maamuzi kwa kujitakia. Ukiamua leo utoke unatoka, ukiamua uje unakuja.
Vizuri, ni haki yako kuuliza. Acha leo nikwambie ukweli. Kifupi, we huwezi kunihudumia, na hata kama ukilalamika haileti maana. Hivi kwa kuniangalia, hebu nitazame, nitazame tu wewe mwenyewe. Huu mwili wangu ni wa gharama, nahitaji kugharamikiwa. Upo kwa subiri mimi nipambane, ili kusudi nije na wewe nikusaidie.
Kwa hiyo hivi unakisikia hicho unachokiongea? Yaani iweje wewe kipenzi changu ukatafute pesa ili mradi mimi nile? Manake ushaanza kunishusha thamani. Mimi ni mwanaume, mimi ndo inabidi ni fight ili wewe ule.
Kwa hiyo unanifokea sio? Napokuambia ukweli unanifokea.
Wewe ndo unatakiwa usubiri pindi pale mimi nitakapopata hela, kisha wewe ukala. Sawa? Nisikilize mpenzi wangu, mimi nakupenda sana. Ile sehemu nilipo, huyo jamaa ananitafutia connection ya hela. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba utulie kwa muda kwanza.
Nitulie nini mke wangu? Mimi nakupenda sana, ndio maana nakuhangaikia.
Najua unapaswa kuelewa hivyo.
Mfumo nakosa tabasamu nikikumbuka utamu, kumbe penzi la haramu umemwagika utamu. Udhaifu wa damu kwa shetani, vile vitu vya haramu akaviona vitamu. Santa Kalawe penzi umelusha juu, tugombanie.
Ah, nimefurahi kwa kuitikia wito wangu. Jina langu naitwa Derek.
Mimi kama unavyonijua naitwa Mishi.
Okay. Lengo la kukutana na wewe ilikuwa ni ninahitaji kwanza, mi biashara ninayofanya ni biashara ya connection kama unayofanya wewe, na timu yangu na timu yako huwa wanakutana na wanashirikiana wao kwa wao, isipokuwa sisi. Sasa ndio maana nikasema nikutafute ili tuone tunaweza tukafanya vipi tuwe na link ya biashara baina ya mimi na wewe. Kwa hiyo tupange mipango mikakati ya kufanya kazi na kushirikiana ili tuweze kufanikiwa kwa pamoja, kwa sababu inawezekana kwenye timu yangu kuna baadhi ya watu sina, wapo kwako. Kwa hiyo mteja anapohitaji bidhaa, hiyo bidhaa sina, ipo kwako, na inakuwa napata wakati mgumu. Kwa hiyo tukishirikiana inakuwa ni rahisi mteja kupata anachokitaka kwa wakati.
Nafikiri huu ni wakati sahihi kabisa. Tena umeniwahi kidogo tu. Maana mimi mwenyewe nilitaka nikutafute kwa sababu muda mwingine napata wateja ambao unakuta hao watu mimi sina. Alafu nikiangalia vizuri kwa upande wako wapo. Hili ni wazo zuri sana. Tukishirikiana sisi wote kwa pamoja, tunaweza tukafanya biashara nzuri hadi hata kimataifa. Maana mimi kuna watu wengi sana wananitafuta, watu wa nje nini. Tena hao wana hela nzuri.
Ah, kweli kweli. Na unapozungumzia iwe kimataifa, pia ni lazima kuna changamoto tuiweke sawa. Kwa mfano mimi na miongoni mwa nilionao kuna dada mmoja mzuri sana kwenye lugha. Kwa hiyo huwa ndo anawa train vijana wale walau waweze kuongea lugha vizuri, Kiingereza kidogo kikae. Unajua kuna wakati tunapata wateja wa sio wa nchini hapa, ni nje ya nchi. Unakuta lugha anayejua asilimia kubwa maybe ni Kiingereza, sio? Kwa hiyo anapojua lugha kidogo at least inamfanya mteja kuwa comfortable. Ehe, atafurahia huduma na hela pia itaongezeka.
Ni wazo zuri sana tena sana. Ina maana, kwa maana hiyo wakishajua lugha kutakuwa hakuna changamoto tena.
Unakuta mteja anahitaji piskali, pisi kweli ni kali, imenyoka namna hii, lakini changamoto inakuja kwenye lugha. Unakuta sasa mteja awe comfortable kabisa. Mwisho wa siku simu zinarudi za lawama, mtu mwenye hivi hivi. Kwa hiyo tukinyoosha vizuri kwenye lugha hapo, kila kitu safi.
Ya, kwa hiyo hapo tutapata wateja wazuri, nafikiri tutapiga pesa.
Kuna picha nimekutumia ya baadhi ya visu vyangu vipya, nafikiri umeziona.
Ya, nimeziona. Wako vizuri.
Ila wa kwako noma zaidi. Ila hata wewe sasa ni noma zaidi yao. Yaani wewe ni wa moto.
Mimi mwenyewe na watu wangu jue, na wateja wangu.
Okay.
Lakini sio wa nchi hii.
Ah, safi. Basi nafikiri na mimi nikipata kichwa cha nje huko nitakulinki, hamna noma.
Au sio?
Japokuwa uzuri wako ulitakiwa uolewe kabisa.
Ah, jamani.
Sema tu ndio hivyo yani, tutafute hela kwanza.
Mfumo. Kuna vijana waliovurugwa wanatokana mimama. Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna. Mfumo.
Samara baba, vipi hali?
Nimeona ananiangalia sana, nikaona vipi huyu, nikaona kwa nini simsimamishe, nikakusimamisha.
Wewe, yani wewe mtu akiwa anapita anaenda na wewe unapita, usiangalie kama hiki kinapita kitu gani, si ndio? Ina maana wewe ukuniona kama mimi napita. Wewe ndio umeona mimi nakuangalia wewe.
Sawa, lakini mimi naitwa Kibangule mzee wa kufyokola, aka Handsome Boy ambaye sina matunzo. Ukipenda niite mshamba wa Kagera. Mwenzangu naitwa nani?
Ali maarufu mimi naitwa Mayomayo.
Oh, Mayomayo. Vile vile naomba nikwambie kitu kimoja. Kipya kinyemi, ndo hivyo hivyo. Binti yako yuko wapi?
Hey, wewe achana na binti yangu. Olikwa baba. Yaani yale mambo ambayo mlikuwa mkifanya nyuma, mara sijui mnajiita, sijui mnajiuza, mnajitongoza, hiyo sitaki. Sasa hivi mwanangu nimemuweka ndani, anataka kuolewa, amepata mchumba. Olikwa baba.
Ndoa za sasa hivi ziko kama mkataba. Yaani mtu anapigwa faulo anatoka nje. Kwa yani ni mwendo tu wa kuchezeana. Unapigwa faulo natoka nje. Sasa ndoa za nini?
Wewe baba, huo ushauri wako siutaki, umesikia? Yaani wewe ni wakunishauri mimi mambo ya ndoa, mambo ya nini? Wewe umejifanya mkubwa sana wa mashauri, si ndio? Yaani sitaki iwe mwanzo na mwisho. Sasa hivi binti yangu tumemweka ndani, inaitwa tawa. Yaani anatawa. Olikwa baba.
Sawa, iwe tawa, iwe taga mayai. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Tuache masiala wala kubwabwaja bwabwaja sana. Mimi najua binti yako alipo.
Eh? Unajua alipo?
Binti yako najua alipo.
Wewe, hivi wewe unamjua binti yangu vizuri?
Nikwambie na jina lake. Binti yako anaitwa Queen.
Yuko wapi sasa?
Ili uweze kumpata binti yako, inabidi unisaidie jambo hili moja.
Baba, masharti gani tena hayo baba? Wewe niambie tu mwanangu alipo. Yaani mimi sasa hivi nimekuwa mlagai, ni muongo, yani nawaambia tu watu mwanangu yuko ndani, anatawa na nini. Mimi mwenyewe sijui alipo baba. Naomba unipe msaada.
Nataka unisaidie kumpata huyu binti.
Sio huyu sio binti wangu mimi. Yaani mwanangu mimi sio huyo sasa kama ulimaanisha.
Nisikilize.
Aha.
Binti yako yuko na huyo binti. Kwa kama ukiweza kumpata huyu binti, basi mambo atakuwa ameshabiana.
Kweli. Sasa baba, mimi natampataje huyo? Mimi simjui kabisa. Sijawahi kumlola.
Fanya kama nilivyokuambia.
Na nani? Na kukolo nani wewe? Nani ulisema kibangu, kibangula nani? Manywele. Bambucha.
Mbona nitafuta nini?
Ndugu zangu,
Kaka.
tumekutana tena, si ndivyo? Sasa leo mimi siko vizuri kabisa. Kwa hiyo chonde chonde, sitaki kuharibiana siku na ninyi. Boli, mimi nimedhamiria kukusaidia, nimejitoa kwa ajili ya nini?
Kaka.
Kukusaidia wewe, si ndivyo?
Naelewa kakaangu.
Ili nani mpenzi wako arudi, si ndio maana yake?
Yeye apatikane eneo.
Tunaheshimiana sana.
Kabisa kaka.
Sasa hiyo isiwe sababu ya mimi kuadhirika, isiwe sababu ya mimi kudhalilika, isiwe sababu ya mimi kuvunjiwa heshima na wewe pamoja na mama. Mama, na kuheshimu sana mamangu. Haimaanishi kwamba ulichokifanya siwezi kurudisha, la hasha, isipokuwa tu na kuheshimu kama mama yangu. Kwa hiyo labda niwaambie kitu kimoja, yote mnayoyasema mnayoyaongea hayanihusu mimi, isipokuwa kuna mtu mwingine anahusika na hayo mambo, sio mimi.
Wewe, sijawahi kuugua wazimu. Labda kusema nimepona, uchizi ule ukipona wage wage unabaki. Sijawahi kuugua wazimu, sijawahi kupelekwa Milembe.
Sawa?
Wewe nakufahamu vizuri sana na kazi yako.
Mama, kwa namna alivyoongea nafikiri sio yeye huyu.
Sure.
Alafu wewe nakutamani kama nini? Una mambo yako kibao, una mambo kama mchele wewe. Au unataka nikufungulie sasa hivi nikuue hapa?
Basi basi.
Nitakuua mimi. Shetani ibilisi wewe. Wewe
Mimi sihusiki, ila kama mnahitaji shari sasa itafika sehemu na mimi kama mwanadamu uzalendo utanishinda, kwa sababu najaribu kuwaelekeza mimi sihusiki, sio mimi, unashindwa kunielewa.
niangalie hivi hivi, hii sura bado ina wewe. Kama umezoea kuchezea vyeupe, hiki chekundu lazima kikuharibu. Twende uko na wewe, twende.
Kaka ngoja hapa.
Ngoja nidili na huyu alafu nakurudia wewe. Kwa taarifa yako, sitishiwi nyau.
Yombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono, mademu anajiuza ifai kuonja 500. Mfumo kuna vijana waliovurugwa wanatokana mimama. Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna. Mfumo
Blaza, blaza, samani. Samani mara moja.
Oya, ni aje?
Kama kawaida harakati.
Nyama. Mkubwa, shikamoo.
Blaza, samani, kuna mtu mmoja anaitwa Derrick, unamfahamu?
Mjomba.
Naam.
E bwana, mimi ndio Waisile
Ah, Waisile.
ambaye nahitaji kumuoa binti yako Queen.
Ndio.
Sema kutokana na changamoto za hapa na pale mjomba, na nilikuwa bado sijakufahamu kwa kidogo, ndo imevuta muda sana kuonana mimi na wewe.
Kweli. Ah, mambo yanakuwa ni mengi harakati mjini hapa.
Ni kweli.
Kuona tunafukuzana na mia, japo mia siku hizi na matai unaikimbiza huku uenda kuikutia kule. Kwa hiyo nimepata taarifa zako.
Sawa sawa.
Ndio maana leo nikasema nivunje muda kidogo, kwa sababu hata hapa hata tungesema tukae sehemu tofauti tuzungumze, ila muda huo unakuwa ni mchache.
Sawa sawa.
Mshaonana sana na dada, lakini nami kama mwanafamilia nilikuwa na la kwangu la kuweza kukuuliza machache mawili hivi.
Sawa, bila shaka mjomba, kwa vile umesema hapa pia ni mahala husika pa kuweza kuzungumza mimi na wewe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimefika na nahitaji kusikiliza wito wako mjomba.
Ah, wito wangu mkubwa, cha kwanza nahitaji kujua kutoka kwako.
Ndio.
Unamaanisha katika hili jambo uko serious unataka kumuoa ama ndio wale tu wa kupita na kuondoka?
Ni sahihi. Mjomba, mimi nahitaji kumuoa Queen na kwenye hili swala mimi niko serious. Na ilikuwa ni changamoto kwako, nilikuwa sipajui, na ndo maana kidogo imenivutia muda kuweza kukufikia kwa wakati.
Ndio.
Lakini leo nashukuru Mungu nimeonana na wewe, maana nilikuwa nasikia mjomba mjomba mjomba.
Na mjomba mwenyewe ndio mimi sasa.
Sawa sawa. Kwa hiyo mjomba, hili swala mimi nipo serious nalo, na pia hata wazazi wangu kidogo wako mbali, ila niliwashirikisha.
Sawa sawa.
Kwa wameniambia nitakapoonana na mjomba wewe, majibu nitakayoyapata pia naweza kukupa na mawasiliano mkaongea nao.
Sasa kwanza nikukatishe, sio mjomba mimi, mjomba Mabula. Ukisema mjomba wewe utakuwa umenipa jina jipya hili. Mimi naitwa Mabula.
Ah, mjomba Mabula.
Naam, ndio mimi mjomba.
Sawa mjomba. Kwa hiyo kifupi ni hivyo, wazazi wangu pia wameelezea kuhusu hili swala.
Ndio.
Nina imani hakuna kinachoharibika mjomba.
Ah, sasa na mimi shauku yangu ilikuwa ni kubwa sana kuweza kukuona na kukufahamu. Kwa maana mjini hapa bwana. Na binti yetu ndo kama vile kaja mjini hapa, hajapazoea sana. Leo hii tunaambiwa bana kapata mchumba. Lazima mchumba niweze kumfahamu. Dada alinipa taarifa hizo, nikawa nimehitaji kwamba lazima nione na wewe kwanza, niweze kuuliza maswali mawili matatu na mimi nijilizishe sasa kama mjomba, sema kwamba kweli mwanangu kapata mtu sahihi.
Sawa mjomba.
Sasa naweza nikuulize swali moja tu kwanza.
Derek.
Yeah.
Derek. Hapana, simfahamu.
Joy.
Joy.
Dada moja anaitwa Joyce hivi. Fahamu dada.
Joy. Simfahamu pia. Yaani watu wote unaonitajia mimi siwafahamu.
Wewe utakuja kupigwa wewe.
Unapenda kushobokea shobokea watu ovyo. Mimi nakwambia hicho kilanga chako cha kuvamia vamia watu utakujaga kupigwa.
Ah, basi samahani bwana.
Kuna shida labda?
Naam.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono. Mademu anajiuza ifai kuonja mia.
Wewe umezidi.
Huyu kama mwenyewe huyu mama.
Sio kama mwenyewe.
Huyu ndio mtumiwa wetu. Mbona kama ndio huyu?
Unangoja ameondoka ndio unaongea. Si ungesema hapo hapo mimi nimvamie.
Lakini wamefanana.
Udugu wangu mimi sina ngoma za kukaanga, mimi navuruza. Ningemvamia pale pale alafu ningempa makavu yake live.
Kila tunachomuuliza hajui, sasa tungefanyaje pale mama? Naambia lakini wamefanana kama ndio yeye kabisa yani mama.
Kwa hiyo wewe umemfananisha au ndo mwenyewe?
Yaani kama ndio yeye kabisa, mtumiwa wetu ndio yeye.
Kwa nini usiniambie yuko pale unangojea naondoka, yuko wapi sasa? Wewe, hebu twende huko. Alafu wewe unafikiri kama mimi sijui? Mimi najua kila kitu. Umetembea na watoto zangu wote. Mbwa wewe.
Hapana, mama dada alikuwa mpango tu.
Mapana marefu haya chukua basi na yeye. Sika. Mjinga wewe.
Mama unafika mbali huko mamangu.
Twende huko kanitafutie wanangu mimi.
Kuna vijana waliovurugwa wanatokana mimama. Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna.
Waisire, umesema unataka kumuoa Queen.
Ndio.
Je, mna muda gani katika mahusiano wewe na Queen?
Ah, mjomba, kwa mahusiano sio muda sana, lakini ni mtu ambaye namfahamu. Nishawahi kukaa naye nikapiga naye story.
Ndio.
Ya. Tukaongea mawili matatu. Na mimi nikamjua kiundani zaidi na yeye akanikaribisha na ndio hivyo nikaonana na mama yake.
Sawa sawa.
Lakini kusema kwamba namfahamu kiundani zaidi, hapana mjomba. Ila nilishagawahi kukaa nikaongea naye tukapiga story mbili tatu, nikajua yeye ana wazazi pia hapa Dar es Salaam yuko na mjomba ambaye ndo mjomba Mabula. Ya, kwa hiyo ni hivyo tu mjomba.
Okay. Safi, kama umepata hatua hizo na umeridhiana, kwa sababu cha kwanza kwa sasa hivi sio kama zamani kule ulikuwa unaletewa tu.
Ah, hizo zama zishahama.
Unalazimishwa, hataki bana, utaolewa, utaki, unataka utaolewa. Lakini kwa sasa hivi tunaenda na tamaduni za kisasa bwana. Madam mmeongea na yeye karidhia, mmeelewana, mmefuata hatua, nikupe pongezi japo kidogo umechanganya kidogo kwenye mila na tamaduni zetu za Kiafrika. Umeanza moja kwa moja kuonana na mama. Mama mkwe yule bwana ni wa mwisho bwana.
Sawa sawa.
Lakini tumeshasameana katika nadhani ni mahaba hayo yamekusababisha mpaka unapeleka mambo mbio mbio.
basi kwa hilo Samani mjomba, na swali moja nataka nikuulize.
Bila shida.
Nina takriban kama mwezi sasa unaelekea.
Ndio.
Sijawahi kuonana na Queen, na nilijaribu kumuuliza mama. Ananiambia sijui yuko ndani mara hivi mara hivi. Samani kwa hili mjomba, utakuwa unafahamu kinachoendelea?
Kinachoendelea kwa sasa Queen yupo. Lakini kutokana na mila zetu Queen kwa sasa hataki kuonana na mtu yoyote ambaye yupo katika upande wako, either wewe, yani wote ambao wanasema katika upande wa mahusiano ya wewe kiumeni kwako.
Ah, okay.
Kwa hiyo kwa sasa hivi yupo anafundwa, anapata mafundisho ambayo ni sahihi kwa ajili ya kuja, yani anapewa utayari, yani yuko kwenye mtihani sasa hivi. Anapewa mtihani kwa ajili ya kuja kufanyia matokeo yake baadaye utapokuja kuishi naye wewe. Kwa hilo ondoa shaka, yupo sehemu salama, hawezi kuonekana, hawezi kumuona. Muda ukifika tukimaliza mambo yakaenda sawia, utakabidhiwa, utamuona Queen wako.
Aha. Basi kwa hilo mimi mjomba niseme asante.
Sawa mjomba.
Na kwa vile umenishibitishia kama mjomba, Na mimi naomba nikuondoe shaka kwamba sitoweza kukufelisha katika hili.
ndio. Basi mjomba umeshampata, sema ushakuwa mjomba tena ushakuwa mkwe, sitakuita nani? Sasa kuita babu make mjomba ni mama wanasema.
Mjomba ni mama.
Kwa mimi mkweo. Basi mimi nadhani niwaishe kidogo maana paka hapa nimekupa muda sana. Naweza ukanikimbiza ukaniacha bondeni hapo.
Basi sawa mjomba.
Basi tuondoke.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za
Habari yako?
Salama, Derek. Vipi za siku?
Naitwa Dennis.
Dennis. Mimi nakufahamu kama Derek.
Lakini sio mbaya maana majina yanashabiana shabiana kidogo. Labda nilisikia vibaya. Haya, niambie.
Nimepata shida sana kukutafuta, lakini namshukuru Mungu nimekupata leo. Na lengo la kukutafuta nilitaka kukushauri jambo kama hutojali, lakini lakini pia nikupongeze na nikupe sifa zako. Mungu amekuumba katika ukamilifu wa hali ya juu. Wewe ni mwanamke mrembo na mzuri sana, kiasi kwamba mwanaume yeyote rijali ama mwanaume aliyekamilika atakapokuona atapata ushawishi, matamanio na shauku ya kukuweka ndani kama mke kwa uzuri uliokuwa nao.
Nashukuru.
Lakini pia nikupongeze kwa sababu una timu nzuri sana ya una mabinti wazuri sana. Sasa nikataka nikushauri kulingana na hiyo timu uliyokuwa nayo na wewe jinsi ulivyokuwepo. Ushauri wangu uko hivi, unaonaje biashara unayoifanya sasa hivi? Kwa sababu unaifanya katika hali isiyokuwa rasmi, alafu ni haramu, sio sahihi. Ukabadilisha biashara hiyo ambayo ni haramu kuja katika uhalali, kwa maana ya badala ya kuwauza hawa mabinti, wewe ukawatafutia mtaji ama ukapata namna ya kupata mtaji, then wajiajiri au ufungue miradi alafu waajiri wao wapate pesa ambayo ni sahihi kupata katika njia iliyo sahihi na rasmi. Unaonaje ushauri huo?
Derek, unajua unanichanganya, sikuelewi, naona mapicha picha tu hapa. Eh? Kwanza umekuja hapo unajitambulisha sijui Dennis, sijui nani, hayo mambo nimeachana nayo, sio mbaya. Sasa hivi unaniambia tena achana na biashara hii, fanya biashara hii, fanya biashara hii. Sikuelewi. Wewe si mwanzo ulinitafuta wewe, tukakaa mimi na wewe tukaanza kupanga mipango ya biashara. Tufanyeje ili biashara yetu iendelee? Tufanye biashara mpaka kimataifa zaidi. Tukapanga mipango vizuri kabisa. Leo hii unanitafuta tena, unaanza kuniambia, "Oh, niachane na kuuza mabinti za watu sijui nini." Sikuelewi. Hebu nyosha maelezo kwanza.
Kama unahitaji nikunyoshee maelezo, iko hivi. Cha kwanza, mimi sijawahi kukutana na wewe popote zaidi ya leo.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono.
Eh?
Hiyo ni moja. Pili, mimi siitwi hilo jina unalotaja. Mimi naitwa Dennis. Lakini sijawahi kukutana na wewe kujadili, isipokuwa leo tunajadili hiki ninachokujadili na kukushauri. So ni ushauri tu na ni ushauri mzuri sana. Acha.
Hivi wewe, hivi unajielewa kweli wewe? Unajua unaniletea mapicha picha hapa sielewi. Mbona naona unaendelea kuongea ongea tu sikuelewi, unakwenda unaenda kuvuka mipaka.
Hapana, sivuki mipaka. Ni ushauri tu na ni ushauri mzuri sana. Acha biashara hiyo unayofanya kwa mabinti wa watu, kwa sababu unajua wale mabinti wana wazazi, wana mama zao. Wewe yawezekana aidha huna mtoto, ila ipo siku utapata mtoto wa kike, alafu wafanyiwe hicho unachowafanyia wao, then yeah.
Samahani. Sawa we Dennis. Achana na mimi.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono. Mademu anajiuza ifai kuonja 500. Mfumo kuna vijana waliovurugwa wanatokana mimama. Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna. Mfumo
Achana na maisha yangu. Sijui niuze wa dada, sijui niuze wa kaka, sijui niuze watoto. Hayakuhusu. Wewe ulinitafuta wewe. Tuko nigeuka, umekuwa kama kinyongo. Unajua sikuelewi.
Kwani hamna biashara nyingine unaweza ukafanya ukaishi ukavaa ukashiba?
Biashara gani? Nipe basi biashara ya kufanya. Maana naona unataka kuingia maungoni sasa. Sasa wewe Dennis, maisha yangu mimi na ya kwako yanaingilianaje? Maisha yangu mimi yanakuhusu nini? Sijui niuze watoto wa watu, sijui nifanye, yanakuhusu nini?
Na mimi nashauri.
Kuna mtoto wako hapo? Wewe kaa fala. Hivi unajua nilikuwa nakuchukulia kama mwanaume lijali kabisa, gentleman. Lakini hapo nakuona kaka sijui ni kitu gani, kama sio mwanamke sio mwanamke, sikuelewi. Unaniletea mada mbili tofauti sizielewi, unanichanganya, unanivuruga ubongo wangu. Leo unasema hivi, kesho unasema hivi, unanichanganya unajua. Sijui Derek, sijui Dennis, sijui nani. Achana na mimi basi.
Na hii biashara imeisha kuanzia leo. Mambo ya kuniambia kwamba hey, sijui tubadilishane, sitaki. Nitafanya biashara yangu mimi na maisha yangu na watoto wangu na mabinti zangu, hayakuhusu. Sijui Derek, sijui Dennis, sijui umenielewa hapo. Sikuwa nataka madada wewe. Sasa kwa taarifa yako, madada hupati, kila kitu hupati. Achana na mimi. We vipi?
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono, mademu anajiuza ifai kuonja 500. Mfumo kuna vijana waliovurugwa wanatokana mimama. Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna. Mfumo
Acha mimi nikwambie ukweli. Kifupi, wewe huwezi kunihudumia, na hata kama ukilalamika haileti maana.
Mfumo. Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono, mademu anajiuza ifai kuonja 500. Mfumo kuna vijana waliovurugwa wanatokana mimama. Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna. Mfumo